Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni siku nyingine tena ndugu zangu, na kwa mara nyingine tunaendeleza darsa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala kama ilivyo kawaida. Leo ninakuleteeni mafatihu rizqi al-arba, funguo nne za riziki zako. Kuna mambo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiyafanya kama ukidumu nayo kuyafanya kila siku, basi mambo haya yanakuwa ni funguo za riziki zako. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anakuruzuku kwa wingi sana, wewe mwenyewe utastaajabu biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini yatakiwa tu udumu na funguo hizi ama udumu kufanya mambo haya manne biidhnillahi tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa taala atakuruzuku bila mwenyewe kutarajia. Lakini kabla hujaingia katika kufanya zoezi hili, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kwanza lazima uswali rakaa mbili sunnatil haja. Swali rakaa mbili sunnatil haja, kisha baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi'ata marra, utamswalia mara 100. Kisha istighfar mara 100, utafanya istighfari mara 100. Na baada ya hapo sasa funguo ya kwanza kabisa au jambo la kwanza kabisa ambalo wapaswa kulifanya kila siku ni qiraatu suratu sharh, ni kuisoma suratu sharh au suratu Inshirah maarufu Alam Nashrah. Alam Nashrah hii utaisoma mara 21, utaisoma mara 21. Hiyo ni funguo ya riziki ya kwanza. Lakini funguo ya pili ama jambo la pili ambalo watakiwa kulifanya kila siku ni al-aya min surati Fatir, ni aya kuisoma aya ambayo ipo katika suratu Fatir aya nambari 2. Surati Fatir aya nambari 2 utaisoma pia mara 21. Aya hiyo inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul hakim. Hiyo ni aya ipo katika surati Fatir aya nambari 2. Hiyo ni funguo ama jambo la pili. Lakini jambo la tatu qiraatu aya min surati Talaqa, utasoma aya ambayo ipo katika surati Talaqa aya nambari 7, utaisoma pia mara 21. Aya yenyewe inasema sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Na hii pia utaisoma mara 21 kadhalika. Lakini jambo la nne ama funguo ya riziki ya nne ni aya min surati Hud. Utasoma aya ambayo ipo katika surati Hud aya nambari 6, utaisoma pia mara 21. Aya inasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Hapo utakuwa umemaliza ndugu yangu katika iman. Lakini ukishamaliza hapo unaweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie riziki zako. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi wa utafutaji wa riziki zako kwa lugha yoyote ile. Lakini yapendeza jambo hili ukalifanya usubuhi kabla hujatoka katika kwenda kutafuta riziki zako. Unalifanya vile asubuhi pale, unafanya zoezi hili kisha unatoka unaenda katika mihangaiko yako ya kutafuta riziki. Basi utaona wallahi mambo yanavyojiseti, utaona riziki zinakuja kwa wingi, utaona mambo yanaenda uzuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Ichukue hiyo ndugu yangu katika imani, ifanyie kazi utaona maajabu yake. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.